Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Isemeshe Asubuhi Yako. Na leo unaanza kuisemesha asubuhi yako na mimi mtumishi wa Mungu Noel David Mchango. Na nimekuletea ujumbe unaosema kitu kinyonge hakitaingia mbinguni. Kumbuka hiyo message inayosema kitu kinyonge hakitaingia mbinguni. Na nimeanza kusema kitu kinyonge, lakini moja kwa moja nitasema mtu mnyonge hataweza kuingia mbinguni. Sasa nitakwambia mtu mnyonge ambaye asiyeweza kuingia mbinguni ni mtu wa namna gani. Nianze kusema mtu mnyonge ambaye hataingia mbinguni ni mtu ambaye hana nguvu ya kimungu ndani yake. Mtu yoyote ule ambaye hana nguvu ya kimungu ndani yake hawezi kuingia mbinguni. Hana nguvu ya maombi, hana nguvu ya imani, hana nguvu ya kila jambo lolote, hauwezi kuingia mbinguni. Na kwa lugha nyingine pia niseme, kama hauna nguvu huwezi kufanikiwa hata katika mafanikio yako unayofight kila siku. Labda nianze kusoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 na ule mstari wa 12. Anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Unaona, anasema nao wenye nguvu wauteka. Manake ufalme wa mbinguni sio wa wanyonge, sio watu dhaifu. Ufalme wa mbinguni ni ufalme wa watu wenye nguvu. Kwa hivyo ili kuingia kwenye ufalme wa mbinguni lazima uwe mtu mwenye nguvu. Mwenye nguvu wa namna gani? Mwenye nguvu ya maombi, mwenye nguvu uliyejawa Roho Mtakatifu. Ukijawa na Roho Mtakatifu, utasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2. Ukianzia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, Yesu anawachukua wale wanafunzi anawaweka kwenye ile nyumba ya Marko. Maandiko anasema, anawaambia kaeni hapa, maana mtapokea ahadi ya Baba na msiondoke mpaka itakapotimia. Lakini ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2, maandiko yanasema wazi kabisa pale kwamba wakapokea ile nguvu ambayo ile ahadi iliyokuwa imeahidiwa wakapokea. Walipopokea wakajawa nguvu wote, na wakaanza kunena kwa lugha mpya na kulinena neno la Mungu kwa ujasiri. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, utaona pale Petro jinsi ambavyo alivyokamatwa na kupelekwa mbele ya baraza na kunyamazishwa, wakiambiwa kwamba wasiendelee kumhubiri tena huyo Yesu. Lakini maandiko yanasema Petro akiwa amejawa Roho Mtakatifu akawaambia, amweni nyinyi wenyewe, tuwasikilize nyinyi au tumsikilize Mungu? Kwa hiyo utaona anasema wakiwa wamejaa alikuwa na nguvu. Na mimi nataka nikuambie, ili uweze kustahimili katika maisha ya wokovu na ili uweze kufanikisha katika mambo yako, lazima ujawe, kama unamtegemea Mungu na unamtumainia Mungu, lazima ujawe na nguvu ya Mungu. Ukiwa mnyonge, hata kama unamtaja Kristo, hata kama unasema Bwana Yesu asifiwe, hutaweza kuuona ufalme wa mbinguni. Hutaweza kuona baraka katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu vinyonge havitaingia mbinguni. Namba 2, mtu mnyonge ni mtu ambaye hana imani. Usipokuwa na imani, maana yake wewe ni mtu dhaifu. Imani, imani, imani. Enyi wenye imani haba, anasema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 17 mstari ule wa 15. Enyi kizazi chenye imani haba, nitachukuliana nanyi mpaka lini? Mtu yoyote ambaye hana imani au ana imani haba, huyo ni mtu mnyonge. Manake hataweza kutamka vitu hata vikatokea.
Wala hawezi kumshtua shetani katika maombi yake. Kwa nini? Kwa sababu anaomba. Mtu ambaye ni mnyonge wa imani anaomba. Kukosa imani ni kuwa hali ya unyonge, manake anaomba katika hali ya kutokujiamini, anaomba katika hali ya kusitasita, na Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita sina furaha naye. Kwa hivyo mtu mnyonge ni yule mtu ambaye hana imani, ana imani haba, manake hajiamini, kuto kujiamini. Hiyo ni hali ya unyonge ndani yako, una nguvu. Lakini pia mtu mnyonge ni mtu mwoga, mtu mwenye hofu. Utasoma kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 7 mstari wa 1 mpaka wa 5. Maandiko anasema Isaya alipoletewa taarifa kwa habari ya maadui zake wamejipanga kuja kumshambulia, Biblia inasema moyo wake ukataharuki, moyo wake ukaogopa, hata watu wake mioyo yao ikatikisika kama miti ya mwituni. Kwa hiyo utakuta kwamba walipungukiwa na nguvu, walikosa nguvu, wakajikuta wote ni dhaifu, wakajikuta wamekuwa wanyonge, kiasi kwamba adui yake angechukua hatua, adui zao angechukua hatua saa hiyo hiyo kuja kuwashambulia. Nataka nikwambie wangewapiga kama vile mapanzi tu. Lakini kwa sababu Mungu akatuma ujumbe kwa njia ya Isaya, akamwambia mwambie mfalme Ahazi asiogope, maana hao maadui zake ni kama kijinga tu kifukacho kwenye moto. Kwa hivyo utaona ukiwa mtu mwenye hofu sana, kila kitu kwako unaogopa, kila kitu, wewe ni mnyonge, ni mnyonge wa kiroho mpaka ni mnyonge wa kimwili. Mungu akupe nguvu ya ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia mtu mnyonge ni mtu mwenye dhambi. Ukiwa mtenda dhambi, huna ujasiri wa kusimama mbele za Mungu. Biblia inasema Mungu asikii maombi ya wenye dhambi. Kwa hivyo dhambi inakufanya kuwa mnyonge kusogelea mbele za Mungu, inakuondolea confidence ya kumwendea Mungu, ya kusimama mbele za Mungu. Kwa hivyo ukiwa mtakatifu unapata ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Akuepushe na kila roho ya dhambi katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma Mwanzo 3:8 mpaka 11. Amen. Mtu mnyonge nimesema ni mtu mwenye imani haba. Utasoma kitabu cha Mathayo sura ya 16 mpaka mstari wa 8. Amen. Mtu asiyejiamini, mtu asiyejiamini. Yaani wewe ni mtu wa kutokujiamini, kila unachokifanya haujiamini kama kinaweza kikafanikiwa, haukiamini, haujiamini kama kinaweza kikawa. Wewe ni mnyonge, na kwa namna hiyo hutaweza. Kumbuka Yesu anasema toka Yohana hata sasa ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka. Yaani wenye nguvu ndio watakaoweza kuuthibitisha ufalme wa Mungu na baraka zake. Wenye nguvu ndio watakaoweza kuwa mahodari. Anasema Paulo kwa Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, manake msimame imara, muwe majasiri. Nataka nikwambie zama hizi ni zama za kupigania wokovu wako kwa ujasiri, kwa kujiamini. Kuna watu wengine hata kujitambulisha tu. Unajua kuna watu wengine wanafeli kwenye interview za kazi kwa sababu tu kusoma amesoma na ni mtu mwenye PhD yake tu nzuri, mwenye degree yake nzuri, mwenye diploma yake tu nzuri, mwenye experience na kazi anayokwenda kufanya tu vizuri, lakini kwa sababu tu ya kuto kujiamini anakosea mpaka hata kujitambulisha tu jina lake. Kwa sababu tu ya kuto kujiamini anaogopa, yani kwa sababu tu ya hofu anaogopa hata wale ambao wanaomfanyia interview mbele yake. Anaona kama vile ni watu ambao labda sijui wapo ni watu wakubwa sana. Yani ni kwa sababu tu ya kuto kujiamini, ni kwa sababu tu ya kujawa na hofu. Kwa hivyo utakuta hofu inakuondolea confidence, inakuondolea hali ya kuto kujiamini kwamba wewe umesoma, unaenda pale na diploma yako nzuri tu, saa nyingine mpaka una experience na kazi ambao unaenda kuifanyia interview, umeshawahi kufanya mahali, unakutana na maswali pale, unajibu kwa kigugumizi, unajibu kwa kuogopa, hata kujitambulisha wewe mwenyewe tu unaogopa. Umepewa dakika 5 lakini unaziona kama vile hizo dakika 5 na shetani anaweza akakufunika kwa hofu. Leo Mungu akuondolee hiyo roho ya hofu, akuondolea hiyo hali ya kutokujiamini. Wengi wamefeli kwa sababu ya kutokujiamini. Usipojiamini hata kitu unachokifanya Nacho kinaingiwa katika roho ya kuto kufanikiwa. Kwa sababu gani? Mwenye kukifanikisha kile kitu ni wewe. Sasa na wewe mwenyewe unachokifanya hujiamini. Mtu ambaye hajiamini utakuta tu ni mtu wa kujiuliza uliza, kitafanikiwa kweli, kitafanikiwa kweli, kitafanikiwa kweli. Ni mtu wa kwenda kupeleleza kwa watu. Kupeleleza, ufanye kitu bila kumshirikisha mtu. Hiyo ni hali ya kuto kujiamini. Ufanye jambo bila kuwashirikisha watu. Ni kweli unatafuta maarifa, unatafuta ufahamu wa ziada, lakini kuna vitu vingine sio vya kwenda kuuliza kwa watu. Vitu vingine ni Mungu amekupa akili, vitu vingine ni Mungu amekupa ufahamu, lakini kwa sababu ya kuto kujiamini, hali ya kuto kujiamini haikupi kujihakikishia. Yaani unakuwa katika hali ya kuto kujihakikishia. Nataka nikwambie kwamba wewe hautaweza kufanikiwa wala hauta. Kuna mwingine hata akiomba hana imani na maombi yake aliyoyaomba. Utakuta mtu anasema, mbona kila ninavyoomba sifanikiwi, au unakosea wapi? Tayari ukishasema tu, au kwa mfano mtu anakuja mbele yangu ananiambia nimeomba lakini naona sijafanikiwa, au mtumishi nakosea wapi? Tayari umekosea pale. Yaani kitendo tu cha kuniambia umekosea au nimekosea wapi, tayari maana yake wewe maombi yako ni maombi ya kutokujiamini. Una uhakika na maombi yako. Na kama una uhakika na maombi yako, basi Mungu naye anasema huyu naye amini kitu anachokiomba, au mimi aniamini. Kwa namna hiyo unaingia hali ya udhaifu. Hiyo inatokana na hali ya udhaifu. Mtu mnyonge ni mtu aliyekosa neno la Mungu. Kama una neno la Mungu wewe ni mnyonge. Utasoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya ngapi? Kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa kuanzia wa 3 na kuendelea. Kuanzia wa 3 na kuendelea, utaona Yesu anamwambia, shetani anamwambia Yesu, ikiwa mwana wa Mungu, chukua hilo jiwe ligeuze kuwa mkate. Yesu anamjibu kwa kujiamini, kwa ujasiri, kwa confidence zote, anamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa kila, lakini imeandikwa, manake ana neno la Mungu. Kama asingekuwa na neno la Mungu, tayari angekuwa mnyonge mbele ya adui yake. Na wakati mwingine unashindwa kufanikisha kwa sababu ya kutokuwa na neno la Mungu. Na shetani anakufunga kwa vifungo vya neno la Mungu kwa sababu huna neno la Mungu. Shetani anaweza akakufunga kwa kupitia vifungo vya neno la Mungu, lakini wewe unaweza ukafungua kifungo hicho hicho kwa kupitia neno hilo hilo na neno la Mungu. Kwa hivyo nikwambie, mtu mnyonge ni mtu ambaye uwe mtu mwenye kushiba. Wakolosai 3:16. Paulo anasema, enyi Wakolosai, neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu, ili mpate kufundishana na kuonyana kwa tenzi na zaburi. Ukiwa na neno la Mungu unao ujasiri ndani yako wa kushinda, wa kufungua kila aina ya vifungo na kila vita ya Mungu. Roho wa Mungu akujaze neno lake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu maskini, mtu mnyonge ni mtu wa maskini, mtu maskini wa kiroho. Maandiko anasema heri walio maskini wa roho, manake heri wanaolitafuta neno la Mungu, wanaolihitaji neno la Mungu kwa kipindi hiki, maana hao tayari watakuwa wameshafanikiwa. Lakini pia kuna umaskini wa uchumi, yani pesa, Una hela, hujafanikiwa katika hela, we ni maskini, ni mtu mnyonge. Unaenda mbali mahali, kuna vitu unatamani kula, huna uwezo navyo. Kuna mavazi unatamani kuvaa, huna uwezo navyo. Kwa hiyo unakuta kuna unyonge wa kiroho na kuna unyonge wa kimwili. Unyonge wa kimwili ni mojawapo kukosa hela, kuwa na hali duni, kuwa na hali fukara. Wewe ni maskini wa kawaida kabisa. Mungu akupe utajiri katika jina la Yesu. Ubarikiwe katika hali yote ya utajiri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu mnyonge ni mtu dhaifu, mtu dhaifu asiyekuwa na nguvu. Utasoma Yoeli 3:10, anasema na aliye dhaifu aseme nina nguvu, na ashike mundu aingie shimo, aingie bondeni, aanze kupiga vita. Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye hana nguvu, huna nguvu ya maombi, huna nguvu ya kiroho, huna nguvu ya imani, huna nguvu, huna uhakika na kitu chochote. Wewe ni mtu mnyonge mbele za Mungu. Mungu akupe nguvu katika kuuteka, na uwezi kuteka baraka za Mungu. Tunapozungumza kuteka baraka zako, manake huwezi kuzitoa baraka zako kwa shetani zikawa za kwako.
Huwezi kummiliki adui. Biblia inasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, lakini ukiwa mnyonge wa imani, ukiwa mnyonge wa maombi, ukiwa mnyonge wa neno la Mungu, ukiwa mnyonge wa kujiamini, nataka nikwambie hivi, hata hilo neno halitakuwa kwako. Manake anaposema kukanyaga nyoka na nge, manake kumiliki adui na mali zake, kuzimiliki baraka zako katikati ya maadui. Nataka nikwambie, kama hauna uwezo huo, wewe ni mnyonge na adui atakuonea. Sasa mtu mnyonge ni mtu anayeonewa. Kila kitu yanaonewa, unaonewa kwa magonjwa, unaonewa kwa namna hiyo. Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni mimi mtumishi wako Noel David niliyekuletea ujumbe wa neno la Mungu ambao unaosema kinyonge hakitaingia. Unataka kuwasiliana na mimi au unataka kupata ushauri kwako, maombi na maombezi, basi andika namba yangu ya simu ni 0712 40 13 83. Narudia tena 07 40 0712 40 13 83. Ni mimi mtumishi wa Mungu. Ubarikiwe sana na kipindi hiki cha Isemeshe Siku Yako. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.